Anaamini kuwa mjasiriamali ni labda mpaka uwe like uko barabarani, you have something, unaona kabisa mtu akija hapa ataniona kwamba mimi ni mjasiriamali. Hapana. Sometimes tunakuwa tuna idea kwenye akili zetu. Unakaa unafikiria, okay, nikifanya hiki 1 2 3 and 4 kinaweza kikanisaidia nikafika sehemu fulani, lakini unakosa muda, unakosa nafasi ya kufanya kile kitu, kukiimplement, kiishi, kiwe kitu halisi kwenye maisha yako. Kwa hiyo kwenye hilo jambo, vijana wengi of course at this age tunakuwa na shauku kubwa ya kupata kazi, sio kwa sababu uishi, ila ni kwa sababu financially uwe stable. Unapata kazi ambayo inakufanya financially uwe stable, lakini mwisho siku rafiki amepatwa matatizo, kuna misiba, kuna sherehe za hapa na pale, unashindwa kuattend. Sio kama hauna hela, pesa unayo, na ule kukutoa hapo ulipo kukupeleka unapotaka kwenda ipo, lakini ule muda hauna. Ndio unakaa unawaza sasa, Jumatatu mpaka Jumapili ninapata siku moja kupumzika. Hiyo siku unapata kupumzika, let's say unapumzika Jumapili. Jumapili unaambiwa kwa auntie kuna kipaimara, huyu alifiwa na mzazi wake haujaenda kumuona, sijui unafanyaje. Kwa hiyo unajikuta ile siku ambayo unaipata wewe kupumzika, you have so many things to do. Sasa hapo huwezi ukasema hii kazi ninayoifanya inanifanya pia apart from maisha yangu ya kazi kila siku, inanisaidia as a youth, kama kijana mdogo ambaye we are still growing, tuna maisha ambayo tunahitaji kuexperience. Kwa that scenario huwezi ukasema kitu ambacho ninakifanya kwa namna moja au nyingine kinanisaidia pia kuattend social functions. Sasa how can we balance from maisha yetu ya kazi na maisha yetu ya kila siku ambayo tunayafanya? Kitu cha kwanza, hutakiwi tu kufanya kazi kwa sababu unahitaji kufanya kazi. Mara nyingi inapokuja kwenye hiyo sehemu tunakuwa tunajichanganya sisi wenyewe. Kipindi ninasoma na wakati nafanya hiyo kazi, baada ya kuona unafanya kazi muda mrefu, unakosa muda wa kupumzika, nikajiuliza kwa nafasi ambayo niko nayo kwa sasa hivi, kwa hiki kipindi ambacho nipo, kipi ni muhimu mimi kukifanya? Is it kusoma au kufanya kazi? Nikaona kwa kile kipindi mimi kufanya kazi, that was a second option. Kazi yangu kubwa by then ilikuwa ni kufanyaje? Kusoma, kwa sababu nilikuwa kwenye wakati ambao sijamaliza shule, kwa hiyo inabidi nimalize shule ili niendelee na vitu vingine. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa ufanye maamuzi magumu. Yes, ninahitaji hela niweze kusustain vitu vyangu vingine, lakini at some point hicho ambacho ninakifanya muda huo ni sahihi kwa huo wakati ambao ninafanya? Nikaona kwamba haikuwa sahihi. Wazazi walikuwa wanajua ninafanya kazi, marafiki, ndugu walikuwa wanajua ninafanya kazi, lakini nini kimenipeleka, nini kimenifikisha hapo nilipo? Natakiwa nifanye kazi. Kuna muda maisha ya shule yanaweza yakawa very challenging, yanaweza yakawa ni magumu. Kuna muda nilifikia I was about to drop school. Ukiendekeza sana hela, kuna vitu unaweza ukasema ukavisacrifice ukiona hicho unachokifanya it's okay. Nikakaa chini nikajitafakari. I'm at this point natakiwa nisome. Kama niliweza kupata kazi nikiwa bado niko shule, I hope hata nikimaliza nitafanyaje, nitaweza kupata kazi. Kwa hiyo ikabidi niachane na ile kazi, niendelee na maisha yangu ya shule. Nikarudi shule nikaendelea kusoma mpaka nilipomaliza. Kwa hiyo vijana, kuna muda tunatakiwa tufanye maamuzi magumu ambayo unaweza ukajikuta unakuwa na maswali mengi, okay, naacha hii kazi, nitapata wapi kazi kama hii, kazi ambayo inanilipa vizuri na nini hivyo, lakini haujui kesho yako. Ukirudi kwenye mambo ya kiimani, tunasema kila ambacho unataka kukifanya, hata kila ambacho bado hujakifikiria, tayari Mungu anafanyaje? Anakijua. Kwa hiyo kuna muda unatakiwa tu imani yako uiweke kwa Mungu, mwambie okay, at this point I'm stuck, nafanyaje? Kwa imani yako, ni Muislamu, ni Mkristo, dini yoyote, unamwomba Mungu na atakusaidia. Na when it comes to putting the balance kati ya work life for creatives and entrepreneur, tunatakiwa kujua kwamba kuna vitu we need to set boundaries. Wewe ni mjasiriamali, muda wako wa kazi ni asubuhi mpaka saa 3. Kuna wateja vichwa ngumu kama mimi, saa 5 anakupigia simu, Hivi kile kitu fulani umekiweka status bado kipo na kihitaji kesho. Kwa kuwa you work for money, unahitaji kupata pesa. Amekupigia mtu saa 5, unapokea simu, mnaanza kuongea. It's not bad, but somehow it's not good, kwa sababu muda wa kazi unajulikana. Wewe ni mjasiriamali, wewe ni innovator, wewe ni creative. Muda wako wa kazi unatakiwa ujiwekee priority. Usijichoshe sana kufanya kazi for the sake of money. Hautakiwi kujisahau wewe pia, unatakiwa uishi. Tunapata nafasi ya kuishi mara moja. Hii nafasi ikipita, imepita. Kwa hiyo hatutakiwi kujipa mzigo mkubwa sana kufikiria 5, 10 years to come nitakuwa wapi, kazi ninayofanya is it okay na nini. Hapana. Set your boundaries. Hakikisha your mental health status imekaa vizuri.
Nikapata sehemu ambayo ilikuwa ni survey, nikaanza kupika chakula pale survey chuo pale, ukipita hivi barabarani nikawa nauza chakula na mtoto wangu alikuwa yuko pembeni. Kwa hiyo nimeuza chakula, nimeuzia wanachuo. Mungu hakuniacha kwa sehemu kubwa sana sana sana. Yaani sijui hata nisemaje, lakini Mungu hakuwahi kuniacha. Nilipitia mambo mengi sana kwa sababu nilikuwa nafanya biashara, nauza chakula. Ile eneo gorofa lote nilikuwa nafanya apartment, nilikuwa nafanya kazi, nilikuwa nauzia mimi chakula. Mwisho wa siku, si unajua ukiwa umefanikiwa kitu, watu wanakuwa wanakuona, wanatamani kile kitu wao wakifanye. Basi baada ya hapo kuna mama mmoja akaniambia, hii sehemu nataka kumpa mtoto wangu karudi, kwa hiyo wewe unaweza ukaiachia. Na hapo nilikuwa tayari nimepata kipato ambacho kinaniwezesha. Nalipa ada ya mtoto, nalipa na kodi, naweza pia hata mtoto wangu kwenda shule huyu mdogo. Hapo huyu mkubwa yuko kwa mama mkwe. Lakini nikasema Mungu, hapa nafanyeje? Siwezi, kiasi nilicho nacho kidogo. Nafanyeje hapa na huyu mtoto nafanyeje? Ule mama akaniambia hapa siwezi tena kukuvumilia, uondoke. Basi nikaondoka, nikarudi nyumbani, nikiangalia nilikuwa nimebaki kama na shilingi 30,000, kodi inakuja. Sasa Mungu nafanyeje? Mbona mimi sielewi? Nikasema hapana, ngoja niangalie hapa mtaani ninapokaa. Kuna mtu anapika chapati, kuna mtu anaweza kufanya kitu chochote kile ambacho kitaweza kunisaidia mimi nikaweza kula mimi na mtoto wangu. Kwa hiyo niliangalia fursa ambayo ilikuwepo eneo lile, watu walikuwa na uhaba wa chapati. Nikaanza, kwa sababu mimi naweza kupika kitu chochote kile, kutafunwa chakula chochote kile naweza. Hiyo kitu Mungu amenipa. Kwa hiyo nikaanza hapo, nikaanza kutengeneza chapati. Chapati na maharage watu wanakula, naenda kuuzia. Nikaona nimepata faida, nikaanza, nikaona kumbe naweza kufanya. Mbona yule mama pale kaacha kuuza supu? Naweza nikatengeneza maharage na supu pia. Nikawa inabidi niamke, namwacha mtoto usiku kwa majirani yule mdogo. Namwambia dada, nimerudisha mlango kidogo, saa 7 za usiku natoka naenda Mabibo kufuata nyama. Narudi naibandika, maharage hapo tayari nishabandika, naanza kusukuma chapati. Kwa hiyo niongezea vizuri, nikaweza kulipa kodi, nikaweza kumsomesha mtoto wangu. Kwa Mungu akanisaidia, nikasema naweza kurudi. Naweza kurudi tena kufanya kitu kingine. Nikaendelea tena, nikasema ngoja hebu nitengeneze tena juisi hata hapa pia hapa nyumbani. Sikuchoka kwa sababu yani nilikuwa kuna muda kibinadamu unakuwa unachoka kazi na mtoto. Lakini nikasema sasa nitamlilia nani? Nitafanya nini? Sina mtu mwingine wa kunisaidia zaidi ya Mungu. Kwa hiyo nikaendelea, naweza kutengeneza pia juisi. Friji ilipo. Tengeneza juisi hapo, nikapata mdada, nikawa namlipa, anakaa na mtoto wangu, mimi sasa nikawa naenda. Nauza chapati asubuhi na supu, jioni kishafika kwenye mida ya saa 10 hivi kidogo nimepumzika, naanza kuzungusha juisi kwenye vidumu, kuna beba kwenye vidumu, kuna huko nazungusha. Kwa hiyo imenijengea kitu kikubwa sana na imenisaidia mpaka mwisho wa siku nikasema sasa hapa, bahati mbaya dada yangu wa kazi aliondoka akaenda kwa sasa, nikasema hapa kidogo ngoja nirudi nikaombe kwa mama mkwe anisaidie wale watoto, mtoto mwingine, ili mimi niendelee zaidi kupambana. Kwa hiyo nikaendelea kupambana, Mungu amenisaidia. Ninasomesha watoto wangu wawili, wapo kwa bibi yao. Lakini tuseme sitaki kuongelea sana kwa habari ya mzazi mwenzangu, lakini yeye akijisikia ndo anatoa huduma, akijisikia yani. Lakini mara nyingi wananipigia kasi. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu mpaka sasa hivi. Bado sijapata ofisi ya juisi, lakini ninaamini kile Mungu alichonionyesha nyuma kule kitaenda kutimia, kwa sababu ile ndio kusudi lake. Na katika kingine Mungu amenifundisha katika kumwamini.
Katika kuombea kile kitu ambacho Mungu anipa, unakipeleka kwa Mungu, unakiombea, unamkumbusha ile ahadi ulokumbusha. Na Mungu wetu siku zote, Mungu ni wa hatua. Hawezi kukufikisha kule pasipokuwa kukuanzia huku chini. Kwa hiyo pia nimeona kubidi kumbe naweza kutengeneza chapati. Nikikosa kitu hiki msimu kama ulivyosema dada, unaweza unaangalia kitu gani kwa hamu hiyo unaweza kufanya. Kama ni chapati kutengeneza, tengeneza chapati watu wale. Kama unaweza wakati nyakati maembe hamna, tengeneza kitu kingine, hata supu tengeneza watu wale. Kwa hiyo Mungu amenifundisha kitu hiki unaweza kukifanya, unaweza kukifanya hiki, unaweza kufanya hiki, kikakuongezea kipato. Usikae na kitu kimoja tu ukategemea. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze kupambana zaidi, na kikubwa zaidi kumtegemea Mungu. Mungu ndio kila kitu. Usisite kumwambia Mungu, kumueleza Mungu nataka kufanya hiki, nisaidie, nisaidie, nisaidie. Mimi amenisaidia sana mpaka kufika hapa kwa kweli. Mimi namshukuru Mungu, asanteni.
Yetu kama creative people, ili tuweze kufanikiwa, lazima maisha yetu yaweze kuwa kama penseli ya HB, na sio penseli ya HB tu, bali penseli ambayo ina kichongeo chake na ina ufutio wake. Na maisha hayo hayo ndo ambayo tunapaswa sisi kuweza kuyaishi. Sasa wewe kama penseli una vichongeo vingapi na una raba ngapi? Let's say wewe kwamba sio penseli ya HB na ni penseli ya aina nyingine na una ufutio wako, lakini mimi naweza nikasema kwamba unahitaji ufutio mwingine ambao utaweza kusaidia kufuta pale unapoweza kuchora. Na penseli hii kabla haijachongwa inakuwa haionyeshi kilichomo ndani, ile graphite ya ndani inakuwa haionekani, inakuwa inaonekana hii material ambayo inatokana na hood pamoja na maandishi ambayo yamewekwa kama brand. Lakini ili uweze kuona kilichomo ndani lazima uichonge. The more you sharpen it, the more it becomes sharp and the more it become clear unapoweza kuchorea. Hiyo inatuambia nini sisi kama watu wabunifu ambao tunahitaji kufika mbali? Kama mbunifu unahitaji watu ambao wataweza kukuchonga vizuri, wataweza kufanya uweze kuwa sharp, ili kila utakapochora basi kwenye ile miandiko ionekane kwamba kuna penseli moja ilikuwa imechongwa kweli na mchoro wake ulikuwa una degree of blackness na hardness. Na wewe ndio huyo mbunifu ambaye tunakutaka kwa mwaka 2030 na kwa miaka ijayo. Sio hilo tu, lazima uwe na ufutio wa pembeni. Hapo tunazungumzia mamenta, tunazungumzia makochi watakao kuonesha uhalisia wa makosa na uhalisia wa maisha ili uweze kufanya kwa ukubwa na kwa ubora zaidi. Hapo tunazungumzia mtu mbunifu ambaye ubunifu wake unahitaji wabunifu zaidi yake, na wanasema kwamba if you are in a room where you think that you are the best than others, you are in a long room. You need to be in a room whereby you have to be with more best people and sometimes than you, kwa sababu watakuonesha the version of you in the future, kwa sababu hujafikia the level they are. Therefore, if you want to be pro, then you have to meet with people who are pro than you so that you can be pro max. Mimi naitwa Focus Elias, ongoza nami katika safari ya leo katika Future Skills for 2030 and beyond. Na tunapoenda kuzungumzia maarifa haya, kwa kitu cha kwanza ambacho katika siku ya leo ningependa kushare na nyie kama vijana wapambanaji, skill ya kwanza ambayo unahitaji kwa mwaka 2030 na kuendelea, lazima tutambue the rise of AI and automation. Na kadri dunia inavyozidi kuendelea, tunaona mageuzi ya aina mbalimbali. Zamani tuliona mageuzi ya teknolojia yalileta uzalishaji wa silaha mpya katika upambanaji wa kivita. Sasa hivi tunaona dunia inatuletea uzalishaji wa teknolojia nyingine. Hapo tunazungumzia masuala ya digitalization, tunazungumzia AI, tunazungumzia automation, ambapo tunazungumzia masuala ambayo yanaenda kuleta mageuzi makubwa sio kwenye ajira tu, lakini pia kwenye ukuaji wa kiuchumi, ukuaji wa kiteknolojia na mambo mengine mengi. Zamani watu waliweza kufanya maandamano kwa ajili ya kupinga uanzishwaji wa machines katika viwanda, wakiamini kwamba ajira zao zinaenda kuwa replaced. Na sasa hivi utabiri unaonyesha kwamba kwa miaka ijayo basi watu wanaweza kaandamana kuweza kupinga ujio wa AI na automation kama hawatoweza kucheza vizuri namna ya kuzitumia na kuendana nazo hasa katika utendaji wa kazi. Sio hilo tu, hii inakuja na threat ya watu wengi kupoteza kazi ofisini, kwa sababu tunaona kwamba automation haitumiki tu kwenye chatbot na AI tools tu, bali na kwenye ujio wa robots ambazo zinaweza zikafanya kazi nyingi. Tunaona mataifa yaliyoendelea sometimes wanatumia robots katika huduma mbalimbali kama airports ambazo zinarahisisha utoaji wa taarifa na uelekezaji wa watu. Je, Tanzania haitofikia hapo? Tukiangalia dira ya taifa mwaka 2050 mtaona moja ya vipaumbele ambavyo vinaonyeshwa ndani yake, wanazungumzia masuala ya teknolojia. Sio hilo tu, sera mpya ya mambo ya nje iliweza kuzungumzia baadhi ya vitu, na walisema kwamba ikiwa dunia ina experience mageuzi makubwa, basi Moja ya kitu ambacho kinakuja kwa kasi zaidi ni masuala ya digitalization, na hapo ikatolewa onyo kwamba sisi lazima tuweze kuwa sambamba na makini na AI ili tusiweze kuwa affected. Therefore, AI itaweza kureplace kazi zetu, lakini pia upo ubunifu ambao unauhitaji ambao hautoweza kuwa replaced na AI. Kwa mfano masuala ya negotiating, counseling, providing personal care na vitu vingine vingi haviwezi vikawa replaced na AI na automation. Lakini ni namna gani tutavitumia sisi kuhakikisha kwamba vinaturahisishia katika utendaji wa majukumu yetu ya kila siku sisi kama wapambanaji. Sio hilo tu. Kitu kingine ambacho tutaweza kuzungumzia hapo hapo kwenye point ya the rise of AI na automation, tunaangalia skills ambazo AI hawezi akazireplace. Na hapo tuna kazi ambazo ziko kwenye threat ya kupotea katika mwaka 2030 na miaka ijayo. Hapo kazi hizo zina features mbalimbali. Tuna digital cognitive ambazo tunaona kwamba zinahitaji matumizi ya kompyuta na uchakataji wa taarifa, analyzation na vitu vingine. Tuna repetitive and routine. Hapo tunazungumzia majukumu ambayo ni ya kila siku ambayo kuna mfumo unaweza ukacommand ukafanya instead of mtu kama mtu. Tuna communication heavy, hapo tunazungumzia masuala ya kusummarize informations mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama sisi tunajiandaaje katika miaka hii ambayo tunaona kwamba ujio wa AI unakuja kwa kasi kubwa, hasa katika sisi ambao tuko kwenye threat ya kupoteza ajira zetu. Lakini pia kitu cha pili kama skill ya mwaka 2030 baada ya the rise of AI na automation, lazima sisi tuwe na creative problem solving and critical thinking. Wanasema kwamba creativity is the new currency. Kwa nini ni new currency wakati watu wanazungumzia masuala ya cryptocurrency? Creativity ni new currency kwa sababu sasa hivi ili wewe uweze kuonekana kwamba unafaa katika ajira yoyote, watu wanaangalia ubunifu. Kama kwenye CV yako umeandika "My hobbies is to drink, to read books, to watch movie", you are unprofessional. Change it from today and onward. Na kama kwenye CV yako umeweza kuweka skills zako ni ability to multitask, customer care, good communication skills, hizo sio skills ambazo unaweza ukamwekea mtu akachanganyikiwa kwamba huyu tunamhitaji.
Na hiyo ni sasa na nilivyoanza kumpa ndugu yangu swali la kwanza kabisa, nadhani nimepata jibu moja kwa moja. Kitu cha kwanza ambacho nataka inatakiwa ukifahamu ukiwa unataka kutengeneza brand yako, yani ili uone kabisa kwamba mimi ni mtangazaji, ndio natakiwa nikiingia sehemu watu wajue, yani kila mtu kweli, yani ageuke, unajua nadhani ni ndoto ya kila mmoja wetu ambapo tupo, ambao tuna, yani tupo kwenye kila sekta na sio tu utangazaji, kila sekta. Yani ni ndoto ya kila mtu kuona kabisa kwamba mimi nakuwa, yani wakimtaja mtu fulani, unaelewa? Yani jina lenyewe linakubeba mtu fulani. Una haja ya kujielezea sijui kikaenda karudi, unajua mimi nilisoma wapi, sijui hakuna. Ila yani ile namna ambavyo umejitengeneza mtu anaona, hata kama watu hawakufahamu, lakini hata namna ambavyo umevaa mtu anaona kabisa kwamba wakati dada anajitambulisha pale alisema hata ukiniangalia unajua kabisa mimi ni mtu ambaye nadili na masuala ya fashion, si ndio? Na ni kweli ukimwangalia sawa, brother yangu hapa hata ukutane naye wapi utajua kabisa kwamba kuna kitu kipo pale. Umeelewa? Timi ni mtu ambaye tayari kashajiposition kwamba mimi, yani sio kwamba atamani kuvaa nguo nyingine kama wasanii kama kina, lakini anaona kabisa kwamba mimi nikivaa nguo fulani kuna kitu nitakosa. Sasa tukija kwenye hizo point ambazo nimeziandaa ili wote tuanze kuzijibu, na nikizimaliza tu hizo tutakuwa basi tumemaliza, nimemaliza tuseme ule muda wangu ambao nimepewa. Swali la kwanza, unajitambua wewe ni nani? Swali la kwanza, yani unajijua kwamba mimi ni nani? Wakati Tima anazungumza mwanzoni kabisa, kama mlikuwa mnamsikiliza, alisema kuna kipindi ambacho mimi nilikuwa yani nichanganyikeni, ukiniita presenter, nipo, mchoraji, nipo, mimi naweza. Unajitambua. Unaweza ukatengeneza brand ukiwa hivyo, kitu ambacho unakisema. Umeelewa hilo swali eh? Swali la kwanza ni unajitambua wewe ni nani? Kitu cha kwanza cha kuzingatia. Yaani ukishajua kabisa mimi ni nani, trust me, hivi vingine hivi vinapokuja ni vidogo sana, ni part of, lakini swali la kwanza ni kwamba Inatakiwa ujue kabisa kwamba mimi ni fulani, na sio kujitambua kwamba mimi naitwa fulani, nimezaliwa sehemu fulani. Kujua yani ile wanasemaje, your inner passion, kama nimepatia, si ndio? Ile undani wako kwamba mimi hakuna mtu ambaye ashaye kuzaliwa akaja akaambiwa kwamba wewe unatakiwa uwe fulani. Unajitafuta wewe mwenyewe, unakuja unajitoa mpaka anakuja kukupata. Kwa hiyo swali la kwanza ndo hilo. Lakini kitu cha pili, umetengeneza thamani kwenye jamii yako. Yaani ile mtu akikuona, yani anakuheshimu tu automatically. Hauna haja ya jamaa ati ana bunduki. Yani wewe tu, yani mi nikikutana na wewe brother, yani unanichukuliaje binafsi? Tukikutana mimi na wewe unanichukuliaje? Unatengeneza thamani. Thamani haitengenezwi kwa maneno, thamani no, umejiposition vipi? Tuko pamoja? Kuna mwenye swali mpaka hapo? Ah, sawa. Lakini unatumiaje mitandao ya kijamii? Wenzangu wamezungumza hapa. Yaani wamefafanua kwa uzuri kabisa. Yaani nikizungumza nitakuwa narudia, lakini wamezungumza kwa uzuri kabisa. Hakuna kitu kibaya kinaharibu ndoto za watu sasa hivi kama mitandao ya kijamii. Kuna siku nilipigiwa simu. Tulikuwa vijana kama sita tu hivi. Kwa kama sita. Ilikuwa ni kazi. Lakini kwenye hiyo kazi wakati wanatuita, na sio zile za kutangaza, ni zile tu unapigiwa simu, tunakuhitaji, inatakiwa siku fulani uje, utakuwa na wenzako sita. Tukawa sita. Tukaenda pale. Wakasema mje na CV, lakini kwenye juu kabisa pale juu ya bahasha, email yako, namba yako ya simu pamoja na mitandao yako ya kijamii yote ambayo unaitumia. Yote. Watu wa nne wote walikosa kazi. Wanne wote kati ya sita. Sio kwa sababu hawana uwezo. Na sasa hivi ninavyokuambia wapo katika kampuni kubwa. Ni media, tena ni mainstream, wapo. Lakini kwenye hiyo taasisi walikosa. Na ni taasisi ambayo kila mmoja na yani anatamani hata kupata hiyo nafasi. Siko naelewa. Na kila mmoja wapo ambaye walimwacha, walimpa sababu. Unakutana na kitu sasa hivi, mtanisamee kama wengine kidogo hampendi masuala ya siasa, lakini utakutana na mfano kama leo kuna video ilikuwa ina trend ya yule mwanajeshi, nadhani wengi wetu tumeiona. Wengi tumekutana na hiyo video. Kuna wengine ambao wamechukua tu from nowhere na wenyewe wakapost kwenye social media zao. Umesikiza content aliyokuwa anaizungumza mle ndani. Kuna mtu yoyote ambaye alikuwa ashapata statement, yani ile husika kutoka jeshini kwenyewe moja kwa moja? Imekuja kutoka tuko hapo, ina kama nusu saa ndo jeshi wametoa statement. Wewe ushaposti. Na wale wamemkataa wanakwambia huyu ashafukuzwa kazi muda mrefu. Wewe ushaposti, unataka trend. Na ndugu yangu, ukiposti kitu kwenye mitandao ya kijamii, ukifuta, huwa inaondoka moja kwa moja. Umeelewa? Yaani vitu havifutiki. Yaani wewe utasema ngoja nifute. Yaani hata sasa hivi unaweza ukawa ushafanya vitu vingi sana kwenye mitandao yako ya kijamii. Lakini unakuja kukumbuka ushachelewa, unasema ngoja nifute, naanza upya. Lakini vitu bado vipo, records zipo. Kuna watu wengine wamekosa mpaka visa za kwenda Marekani kwa sababu ya mitandao ya kijamii. Alimsema sijui Trump kipindi hicho ile 2016, 2018, lakini kaja kukosa visa 2000 na ilikuwa baada ya kuingia kwenye nafasi yake tu ya urais. Anakosa visa. Kwa nini? Kisa mitandao yake ya kijamii alishaye kuongea kitu ambacho yani afahami, yani hata na Trump, lakini tu zile mihemko ya sisi vijana, umeona kitu na unataka kuposti, unashadadia, Akazungumza, akapost kwenye mitandao ya kijamii. Imemkostisha mpaka leo. Yaani, na si unajua Marekani akikuwekea ban ni shwa, na alikuwa anataka akasome. Na nilisikia pia hata wapo wengi sana ambao walipitia hiyo situation. Kwa hiyo najaribu kuwapa mifano ya kwamba mitandao ya kijamii sio tu kuitumia vizuri, tuiheshimu sana, kwa sababu leo inawezekana umeposti kitu hata kwa bahati mbaya, nafuta, lakini kwenye records vipo, wataalamu wanafahamu. Lakini pia upo karibu na jamii. Kipindi cha nyuma mimi nilikuwa ni mtu ambaye sitaki kabisa kujihusisha na masuala ya kijamii. Sawa, utatengeneza brand yako, utajitengeneza, si utajijua wewe ni nani, lakini usipokuwa karibu na jamii ni ngumu pia kupata hata hii michongo ambayo tunaitafuta sasa hivi. Yaani mfano jambo kama hili hapa. Mfano mzuri, nimeanza na ile ya mwanzo kabisa wakati nilivyosema kwamba saa 12 jioni nilikuwa Kibaha, lakini nimechukua pikipiki kuja hapa. Lengo ni kuendelea kutengeneza huu ukaribu ambao ninao na timu, kwa sababu sijui mimi nipo hapa sasa hivi na tuna historia kidogo na timu kwenye masuala haya ya kazi, lakini sijui kesho anaweza kanisaidia vipi. Umeelewa? Licha ni kwamba nimetengeneza sijui brand yangu, sijui nimetengeneza nini, lakini kesho na kesho kutwa timu inaweza kanisaidia pia. Na sio timu tu, mtu ambaye simjui. So ile kuengage na jamii ina uwezo wa kukusaidia pia, sio tu sasa hivi, hata baadaye. Hata kama una brand yako kubwa kiasi gani, lakini kuengage na watu ni jambo la msingi sana, ni swala ambalo hatutakiwi kuliignore. Lakini pia tuna wengine sisi ni watu wa maneno mengi, yani tunazungumza sana kuliko vitendo, na inawezekana tuko hapa tukaanza kuulizana hapo, una experience, unajua mimi nimefanya moja mitatu, lakini nikiingia kwenye mtandao wako wa kijamii hakuna hicho kitu. Alizungumza brother hapa akasema pin yako ya kwanza unakuta Simba kafunga ngapi, ile pin post yako kwenye Instagram ya pili yale yale, yani auoneshi ile kitu ambacho unacho, hata kama una uwezo kiasi gani, lakini onesha kwa vitendo, sio kwa maneno, kwa vitendo. Asilimia kubwa sasa hivi watu wanapenda vitendo. Mimi nina uwezo wa kuzungumza hivi, na bahati nzuri nafanya vipindi vya siasa vile mnaviita vya vipindi vya wazee. Ni ngumu sana yani kwa sisi vijana kutoboa kwenye ile engo, ngumu mno. Yani unafanya interview na mtu, baadaye anakuja kukwambia da, ulinibananisha, mtu mzima huyo. Manake unaona kabisa kwamba yes, japo sijafika ile sehemu, lakini kweli kuna kitu nakifanya. Mimi nishakutana na kiongozi wa MCT, Baraza la Habari Tanzania. Anakuambia nakufuatilia sana, mimi hata kumjua simjui. Yaani ndo kwa mara ya kwanza nakutana, lakini anakuambia nakufuatilia sana. Sasa unaanza kujua yale yale ambayo pia mmeyazungumza ya kusema kwamba mtu anakufuatilia, halike, hajakufollow, yani hakomenti chochote, lakini anakuambia kila details. Yaani mpaka anaanza kukuambia hata swali ambalo uliuliza. Unajua hili swali uliliuliza hivi. Yaani unajua mpaka mimi sikutegemea kitu ambacho yani anaanza kukupa details. Nimefanya kwa vitendo na sio tu kuishia hapo ofisini, kwenye mitandao yangu ya kijamii nimeonyesha kwamba hiki kitu nimekifanya na nimekipeleka pia na watu wengine waweze kufanya nini, kuona. Kwa hiyo tufanye kwa vitendo. Yani haijalishi unafanya kitu gani, lakini onesha kwa vitendo. Ukipata nafasi yote ile, mitandao ya kijamii inaweza kutupeleka mbali sana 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 sana. Yani tuitumie kuonyesha kwa vitendo. Lakini pia tuwe wavumilivu. Vijana hatuna uvumilivu sasa hivi. Hivi juzi hapa nasimamia vipindi vya redio hapa Global. Nilirusha tangazo kuita baadhi ya watu waje kujitolea. Nikapata maombi mengi sana yalikuja. Nikachukua baadhi ya vijana. Tena hapa tulipo ndo niliwafanyia usaili. Nikawachukua. Tukakubaliana kabisa, jamani mpo tayari? Tupo tayari. Siku ya kwanza tulikutana Ijumaa, nikamwambia Jumatatu naomba saa 2 wote tuwepo hapa.
Mimi saa 2 mkija mtanikuta mimi, kwa sababu kipindi naanza mapema. Kwa hiyo mkija mtamwambia mtu wa reception, mtampa taarifa, mtapanda juu. Sawa sawa. Wanakuja siku ya Jumatatu, wameshinda pale. Yani wewe ndo unafanya kuambia sasa, unawaelekeza, ndio siku ya kwanza unaelekeza, hata kazi hawajaanza. Hapa kuna moja, kuna mbili, kuna tatu, hapa tutafanya hivi na hivi na hivi. Jioni, unajua brother, natoka mbali. Tulikubaliana Ijumaa, yani kwamba mpo tayari kujitolea? Ofisi itawaangalia, lakini mpo tayari kujitolea? Kitu cha kwanza, kwa sababu ni internship, hata kwenye tangazo simeandikwa pale, unafahamu. Siku ya kwanza unampa picha gani yule mtu ambaye anakusimamia? Ndo day one hiyo. Yale yale kwenye interview unaenda unaulizwa, kwa hiyo tukulipe shilingi ngapi? Ah, unajua mkinipa milioni 3 mimi sio mbaya. Yale yale. Yaani ni swali ambalo wengi tunaulizwa na hatujui kama ule huo ni mtego. Yaani ujiangalia hata kwa sababu kiserikali sikuna kila kazi ina mshahara wake kabisa, unajua. Yaani tena imeandikwa kabisa kwenye, mfano ukienda kwenye tovuti ile ya ajira, wamekuwekea kabisa mshahara wako ni level fulani, alafu unaenda kuulizwa tena swali hilo hilo, unajibu kabisa tofauti na level ambayo ipo imeandikwa pale kabisa kwenye ile kazi. Kwa hiyo uvumilivu unahitajika sana katika kujitengeneza.
Kwa maendeleo ya sekta ya utalii na huduma za hoteli nchini, Parrot Hotel iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha ni fahari ya Tanzania. Ina bwawa la kisasa la kuogelea na kupumzika kwa watu wa rika zote, mapokezi yenye ubora. Hapa utapata kahawa safi na vinywaji baridi vya kila aina, lifti za kisasa za kupeleka kwenye floor 13 zenye vyumba zaidi ya 100, vyumba vya kulala vyenye mazingira salama na tulivu, vyenye joto la upendo na baridi ya starehe, kumbi za mikutano zenye vifaa vya kisasa, mazungumzo ya kitaifa na kimataifa, sehemu nadhifu ya chakula yenye kuleta hamu, vyakula vyenye viwango vya ubora wa afya. Baada ya uchovu wa kutwa nzima, kuna baa ya kipekee kwa jioni yako ya kukumbukwa. Karibu Parrot Hotel kuonja ladha mpya ya maisha.